Matokeo ya mtihani wa kidato cha nne ya mwaka 2022 kwa skuli za sekondari Zanzibar, ufaulu umeongezeka kwa wastani wa asilimia 6.1 na kufikia asilimia 72.2. Kati yao asilimia 43.6 ni wasichana na asilimia 28.6 wavulana, ukilinganisha na matokeo ya mwaka 2021 ambapo ulikuwa na wastani wa asilimia 66.9. Akitoa taarifa matokeo ya mtihani wa kidato cha nne uliofanyika Novemba 2022 kwa skuli za serikali na binafsi Zanzibar, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar, Leila Mohamed Musa, amesema jumla ya watahiniwa 18,901 sawa na asilimia 72.2 ya watahiniwa wote wa skuli za Zanzibar wamepata ufaulu wa daraja la kwanza mpaka la nne.
Kwa Zanzibar wanafunzi 777 wamepata daraja la kwanza ambao ni sawa na asilimia 2.96. Lakini wanafunzi wote ambao wamepata daraja ya pili ni wanafunzi 1908 ambao ni sawa na asilimia 7.29. Na wanafunzi ambao wamepata daraja ya tatu ni 3409 ambao ni sawa na asilimia 13.0. Kwa hiyo kutoka daraja la kwanza mpaka la tatu tunao wanafunzi 6094 ambao ni sawa na asilimia 23.4. Wanafunzi ambao wamepata daraja la nne kwa Zanzibar na wanafunzi 12,807 ambao ni sawa na asilimia 48.9. Na
Waziri Leila amesema jumla watahiniwa 9 wa kidato cha nne wamefutiwa matokeo yao na Baraza la Mitihani Tanzania kwa kufanya udanganyifu katika mitihani, sambamba na kufungiwa kituo kimoja cha kufanyia mitihani kilichothibitisha kupanga na kufanya udanganyifu katika mitihani hiyo.
wa Zanzibar, Baraza la Mitihani Tanzania limefuta matokeo ya watahiniwa 9 wa kidato cha nne waliofanya udanganyifu katika mitihani kwa mujibu wa kifungu cha sheria namba 5(2)(1 na J cha sheria ya Baraza la Mitihani sura ya 107 kikisomwa pamoja na kifungu cha 30(2)(b) cha 2006 cha kanuni cha mitihani. Kwa upande wa Zanzibar, Baraza la Mitihani limefungia kituo kimoja cha mitihani baada ya kuthibitika kufanya na kupanga udanganyifu katika mtihani wa kidato cha 4 mwaka 2022 kwa mujibu wa sheria ya kifungu 4(8) cha kanuni za baraza la cha kanuni za mitihani za mwaka 2006 hadi hapo baraza litakapojiridhisha kuwa salama kwa uendeshaji wa mitihani za kitaifa. Kituo ambacho kinajulikana kama ni kituo cha private kinajulikana kama Mnemonic Academy.
Aidha, amesema serikali ipo katika mkakati wa kuondosha daraja sifuri katika matokeo ya mitihani ili malengo ya ufaulu wa juu kwa wanafunzi yafikiwe, na hapa anaeleza.
Hakikisha tunafikia hayo malengo. Tumekusudia kwanza kwa madarasa yote ya mitihani yatakuwa yanaingia asubuhi siku zote katika shule zote za Zanzibar, madarasa yote ya mitihani ya form 4 ili kupunguza. Na serikali tumeshatangaza kuwa kuanzia mwakani skuli zote za Zanzibar zitakuwa ni single shift. Kwa mwaka huu tumeshaanza katika shule ambazo zina access, na hapa nataka nitangaze rasmi wale ambao watakuwa nasikia, mkakati mmoja ni kuondoa double shift. Double shift ni madarasa ya mitihani yanapoingia muda wa jioni inakuwa ni shida sana masomo. Kwa hiyo tukasema wataingia asubuhi, na shule zote ambazo sasa hivi miundombinu yake inaruhusu kuingia single shift, Katibu mkuu upo hapa na kuagiza na timu yako ya sekondari muwapelekee taarifa skuli zote za sekondari waanze single shift ambazo wana uwezo miundombinu yao, waje katika kurugenzi ya sekondari waelezee idadi yao ya wanafunzi ili wapewe ratiba na kuwe na ratiba maalum katika single shift hii.
Na katika kuwahamasisha walimu wa sayansi wa skuli za serikali Zanzibar, Wizara ya Elimu imeweka mpango wa kulipia alama A wanazopata wanafunzi katika somo la hesabu na fizikia.
Sisi kama Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kwa upande wa Zanzibar, kwa shule zote za serikali kuanzia mwaka huu tutakuwa tunanunua A ya physics na A ya maths kwa mwalimu. Kwa matokeo haya ambayo yametoka, nataka niwaambie walimu wa maths wote na walimu wa physics katika skuli zote za serikali wanaidai Wizara ya Elimu, tutakuwa na utaratibu wa kulipia kuzinunua zile A wanazohakikisha wanapata wanafunzi wao. Kwa hiyo itakapotokea mwalimu pengine kafaulisha wanafunzi 10 A, atakuja kuchukua fedha zake hapa. Kila mwaka itakuwa tunainunua ile A ili kuhamasisha walimu kuongeza jitihada. Hii itakuwa katika level ya kidato cha 4 na level ya kidato cha pili.
Hata hivyo, jumla watahiniwa 6,094 ambao ni sawa na asilimia 23 kati ya wanafunzi wote 18,901 waliofaulu wamepata ufaulu mzuri wa daraja la kwanza mpaka la tatu. Mtazamaji wa ZAN TV TZ Online, toa maoni yako kuhusu video hii. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Amina Adam, ZAN TV TZ Online, ni tunu yetu, elimika zaidi.
ZAN TV TZ Online, tunu yetu, elimika zaidi.